Bondia Mtanzania Selemani Kidunda anatarajiwa kurejea ulingoni tena Februari 24 mwaka 2023 katika ukumbi wa Ubungo Plaza kupambana na bondia Mkongo Patric Mukala katika kuwania ubingwa wa ABU. Siku hiyo ukiachana na Selemani Kidunda, kuna mabondia wengine ambao watapigana, ambapo Emmanuel Mwakyembe atapambana na Francis Mieyusho, Mbaraka Mtange dhidi ya Hamza Mchanjo, Alex Kachelewa dhidi ya Adam Mrisho, Mwinyi Mzengela dhidi ya Ajemi Amani. Lakini wapo Abdul Kubila dhidi ya Msabaha Salum, Omary Baraka atapambana dhidi ya Muksini Kizota na Ahmady Pelembela atapambana dhidi ya Iddy Pazzy, huku Flora Machele akipambana dhidi ya Halima Bandola. Kidunda leo ameweza kuongea na waandishi wa habari juu ya maandalizi ya mchezo wake au pambano lake hilo, ambapo aliweza kuzungumza kama ifuatavyo.
Habari ni ya saizi. Mimi waga sinaga maneno mengi sana ya kuongea. Mimi napendaga kuonyeshaga vitendo. Kwa hiyo kaja tunampokea, ajavyo ndivyo apokewavyo. Kwa hiyo mimi nachoambia Watanzania wenzangu na ndugu waandishi wa habari kwamba mimi niko vizuri na naendelea vizuri na mazoezi. Kwa hiyo katika swala hili msiwe na shaka, tupene supporter, mfurahi, muone kitu kizuri, kwa sababu mwaka huu nataka nije tena na vitu tofauti tofauti. Unajua watu wananiitaga tu nusu mtu, nusu jini, jini makata. Kwa hiyo lazima nionyeshe vile vitendo kwamba nafanya kitu gani, ili mradi kwamba Watanzania wavipokee na wavikubali. Mimi siku zote nawaambiaga watu napenda watu wakali, sipendi kwamba naitwa bondia akafanya hivi. Mimi napenda vitu vikali. Kwa hiyo kama napenda vitu vikali, na mimi nawaambia Watanzania tarehe 24 mwezi wa pili mtaona kwamba nafanya vitu gani. Kwa hiyo mimi sina maneno mengi sana kuongea, tukae tayari tuangalie tu. Mimi kwanza, cha kwanza niliwaambia Watanzania, kwa sababu unakumbuka nani game zangu zote kwanza za watu wa ndani hapa, ambapo nilikuwa nashinda KO tu, mpaka nikaona kwamba da, hiki kitu ninachokipata sio style yangu mimi. Kwa hiyo nikamwambia kwamba promoter kwamba mimi sitaki tena Mtanzania wote, nileteni kwanza watu wa nje. Kwa hiyo na imani kwamba baada ya kutoka hili tunaweza tukapata chance tukatoka nje. Unajua wenzetu wa nje wanaangalia kwamba da, huyu mtu tunamuita yuko vipi. Kwa hiyo sio kwamba mimi nakataa, mimi ikitokea saa yote wakati wote naenda kupiga nje. Nje ila sema mpaka wakuangalie kwamba huyu bondia vipi anafaa kuitwa. Kwa hiyo nahisi wenyewe tu, lakini kwa mimi saa yote wakati wote naenda kulimwaga tu. Mimi bwana, kwanza cha kwanza nataka nikujibu niko vipi. Mimi mtu akiangalia kwamba game yangu afu akasema kwamba ataangalia ile game afu aje kupigana na mimi, hiyo anaweza akapotea, kwa sababu nakumbuka hata Katompa naye alikuwa hivyo, aliangalia mechi yangu kwamba mimi nacheza vipi. Kwa hiyo baadaye ulingoni akaja kuona mimi niko tofauti, sio vile. Kwa hiyo hata huyu asidhanie kwamba mimi nitakuja na formula kama nilivyocheza na Katompa, kwa sababu ile formula tutakuwa tunaitumia na una discuss kila siku. Kwa hiyo mimi najifundisha tena formula nyingine kabisa, kwamba hata yeye mwenyewe akija atashangaa. Ataona mbona sio huyu ninaopiga naye, ataona au nimebadilishiwa. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nachokifanya, waga sinaga mchezo maalum wa kusema kwamba mimi Kidunda nacheza hivi, Kidunda nacheza hivi. Hiyo ndo inanipaga sana, wapinzani wanapataga tabu sana kunisoma kwamba ujamaa yuko vipi. Kwa hiyo mimi ninavyoona ndo asili yangu iko hivyo.